Harakati za Bongo.
Vizuri, si unanielewa mamangu?
Naam.
Shikamoo kwanza.
Marahaba, habari yako?
Nilikumisi, nilimwongea kwenye off camera lakini na kwenye camera pia nimeona niiseme.
Mi daima nawamisi vijana wangu kwa sababu ndio wananifanya nifanye kazi na ndio wanatusaidia kutangaza tunachokifanya.
Kweli eh? Ndio. Okay, yeah, mashallah unazidi kupendeza mamangu.
Eti eh?
Kwa kweli. Wako wengine siku zinavyozidi kwenda wanazidi lakini wewe unazidi kuwa vizuri.
Karibu.
Wow, tuambie wa Tanzania. Wewe ni nani na nini ambacho leo ukasema siwezi kubaki nyumbani, lazima nishiriki kwenye BDF?
Asante, naitwa Joyce Fissoo, ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania.
Okay.
Bodi ya Filamu ni mshirika au partner na Clouds katika kuendesha hii jukwaa la Broadcasters and Distributors Forum.
Ndio.
Sisi ni partners na kwa kiasi kikubwa kwa kweli tumeshiriki katika vikao vyote, katika maandalizi na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ninakuja kwenye shughuli yangu, ninakuja kumtoa mwali wangu.
Kwa kweli wewe ndo mwenye shughuli.
Kwa hiyo lazima nifunge kibwebwe nicheze hasa.
Wow. Nilimuuliza hata mwenyekiti nikasema wakati mnatengeneza hii idea mpaka mnasema sasa itakuja hivi, mlipicture kwa ukubwa hivyo? Akaniambia sisi hatukupicture hivyo. Wewe binafsi pia wakati mko kwenye vile vikao ulihisi itakuja kwa kikubwa kama hivi ilivyokuwa sasa hivi?
Kwanza mimi niseme ukweli, matarajio yangu katika miaka mitatu kuanzia mwaka huu wa leo, hii ni tuna introduce, tunaitambulisha kwa Watanzania na kwa dunia.
Ndio.
Lakini lengo langu ni kwamba katika miaka mitatu iwe ya kimataifa.
Ni kweli.
Tukikosa washiriki sana ni 2000.
Wow.
Na nilikuwa nazungumza mara kwa mara kwenye vikao kwamba kuna Discop Zanzibar mwaka huu imeingia, South Africa na nini.
Ndio.
Sasa kwa Watanzania tunataka hii tuifanye zaidi ya ile Discop.
Wow.
Na nina hakika uwezo tunao, nia tunayo na resources za kufanya hivyo tunayo.
Ndio.
Tanzania ni nchi tajiri ya kila kitu.
Ni kweli.
Kwa hii hapa mwanangu hawatupati.
Wow. Na unahisi nini ambacho tulikuwa tunakikosa before kwa kupitia BDF tutakipata?
Kwanza tuna maudhui mengi sana Tanzania. Kwenye upande wa filamu na video tunazalisha zaidi ya video 1400 kwa mwaka. Lakini tuna uhaba wa soko la wanunuzi wa maudhui. Lakini hata wale wachache wanaonunua kunakuwa na mtukati.
Ndio.
Sasa kunapokuwa na mtukati, maana yake wale wadau wetu hawapati ile stahiki yao.
Ni kweli.
Wanaishia kusifiwa ni wa filmmakers, kusifiwa wanaigiza vizuri, lakini mfukoni kile cha haki yao hawakipati.
Hamna kitu. Wow.
Hilo la kwanza. La pili, tuna athari kubwa sana ya vifaa vya utayarishaji. Tanzania hatuna kampuni kubwa ya kuuza, ya kukodisha vifaa. Kwa mfano, sisi tunapokea kampuni za kimataifa zipatazo 169 mpaka 200 kwa mwaka. Tunazipa filming permit kwenda kufanya documentaries, matangazo na filming.
Okay. Yeah.
Lakini asilimia 99 hizo kampuni ama zinakuja na vifaa vyao ama zinakodisha nchi jirani.
Wow.
Sasa tunahitaji kupata hao manufacturer waje watafute dealers Tanzania.
Yeah, sure.
Tumechoka kufanya kazi na watu kati, tunataka watu wetu waone thamani ya hela yao na wapate vifaa vile ambavyo ni vizuri na vinaendana na wakati.
Wow, nataka hapo hapo mamangu. Nataka uambie Watanzania wanaocheck sasa hivi ni namna gani ambavyo hawatakiwi wamisi kutizama hii kitu kinachoendelea hapa na kina faida gani kwao.
Niseme kwamba wawashe television zao, waende kwenye apps, wahakikishe hawakosi kuona ufunguzi wa BDF 2018 ambao mwaka huu tumejikita katika kuendesha majadiliano zaidi.
Yeah. Yeah, sure.
Na tuna mabanda machache wayatembelee, watapata elimu, lakini tuhakikishie mwanzo huu mwakani watarajie kampuni za ndani na nje ya nchi ambazo zitasaidia kupunguza gharama za ununuzi wa vifaa, soko la maudhui, lakini vile vile kwenda na teknolojia.
Ni kweli.
Tunavyofahamu vifaa vinabadilika kila mwaka.
Ndio.
Tunaamini tukileta manufacturers hapa tutapata Watanzania watakaoweza kuvisambaza hivyo vifaa kwa bei ya chini na vitakuwa ambavyo viko kwenye wigo wa kisasa.
Ndio. Wow, nataka niulize swali la mwisho afu nikuruhusu uende ndani.
Karibu sana, karibu sana.
Kwenye banda la bodi ya filamu pale nikienda, nini nitakipata?
Naam. Kwenye banda la bodi ya filamu utapata vitu vingi sana. Kwanza utapewa nini tunafanya.
Okay.
Tunayo majukumu mengi sana. Sisi tuna regulate sekta ya filamu na michezo ya kuigiza kwa ukubwa wake. Tuna regulate wale ambao wanafanya majukumu yao. Kuna vitambulisho ambavyo ndivyo kila mara Watanzania wamekuwa wakivipigia kelele kwamba kuna wadau wanajiingiza katika sekta hawana viwango.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ili kuondokana na makanjanja, Vitambulisho viko pale.
Wow.
Criteria za nani anapaswa kupata daraja gani. Kwa mfano kwa Tanzania mpaka sasa mtu ambaye ana kiwango cha juu yuko kwenye Diamond.
Okay.
Hatujapata platinum ambao ni A. So tungependa tupate watu ambao watafikia daraja la A ili waweze kuja kushirikiana na nchi nyingine.
Sawa sawa. Tudokole hiyo siri kidogo. Nani huyo ambaye amefikia hiyo leo? Hataki kumtaja. Okay, na nani?
Tutakupa sifa za kuwa katika daraja hilo.
Okay. Sawa sawa.
Lakini mmoja wapo alikuwa ni marehemu Mzee Majuto.
Okay.
Yeye alifikia katika hatua hiyo kutokana na wingi wa kazi, japo alikuwa na mapungufu kidogo kwenye eneo la wafuasi.
Yeah, sure.
Kama unajua wazee wetu mambo ya Instagram na nini sio sana.
Instagram, mitandao nini, sio, yeah,
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni moja ya vigezo, lakini wapo wengine wengi sana kwa kweli, wapo.
Okay. Basi nikuruhusu. Sio tukamaliza vyote hapo.
Asante sana. Amen. Asante.
Harakati za Bongo.